Mwenzetu aliuliza akasema, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Paulo kutokea Karatu. Akauliza akasema, kwa nini Ijumaa Kuu hairuhusiwi kula nyama?
Mm-hmm.
Ehe, aliuliza kwa nini Ijumaa Kuu hairuhusiwi kula nyama?
Mm-hmm.
Tusaidie.
Sawa sawa, swali zuri kabisa hili.
E, karibu.
Ya, kwanza kabisa nataka tuanze kujua kwanza Ijumaa Kuu ni nini na kwa nini iitwe kuu, kabla tujaenda kwenye hilo, maana kuna mwingine ili tumsaidie anaweza kaanza kuuliza sasa Ijumaa Kuu ni nini?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kimsingi Ijumaa Kuu ni Ijumaa ya mwisho kabisa ya Bwana wetu Yesu Kristo kuwepo hapa duniani. Ni siku ile ambayo alipitia mateso mengi na kusulubiwa na kufa kisha kuzikwa.
Mhm. Mm.
Alafu baadaye akafufuka. Kwa hiyo siku hii huadhimishwa na Wakristo wengi sana ulimwenguni, hiyo ndio inajulikana kama Ijumaa Kuu.
Mhm.
Na kama kukumbuka tu kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alikipitia, ndio maana kila mwaka huwa inaadhimishwa.
Mhm.
Sasa swali, kwa nini iitwe Ijumaa Kuu na sio Ijumaa ya mateso au ya huzuni?
Ndiyo. Mhm.
Kwa nini iwe kuu wakati siku hiyo ilikuwa ni siku mbaya sana ya mamlaka ya giza, ya huzuni na masumbufu ya Yesu Mwokozi wetu?
Mm.
Kwa nini iitwe Ijumaa Kuu?
Mhm.
Ni kweli kwa jicho la nje ni siku isiyo nzuri, lakini kwa jicho la roho ni siku ya furaha sana tena sana kwetu sisi wanadamu, kwani ni siku ambayo kwa mara ya kwanza ndio tukawa tumefutiwa sasa yale mashtaka ya hukumu tangu tulipopoteza uzima pale kwenye bustani ya Eden, kwani asingekufa Yesu tusingepata msamaha wa dhambi.
Ndiyo. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Ndiyo.
Kwa hivyo kifo chake kilileta ukombozi mkuu sana kwetu, na matokeo yake hatupaswi kulia, kinyume chake ni tufurahie, kwani siku kama ya hiyo ambayo miaka 2000 iliyopita karibia tuliwekwa huru.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ni sahihi kuitwa Ijumaa Kuu na sio Ijumaa ya mateso. Ndio maana nikataka tuweze kujua kwa nini itwe Ijumaa Kuu wakati ilikuwa ni Ijumaa ya huzuni, Ijumaa ya ufalme wa giza, Ijumaa ya mateso kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mhm. Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Imekuwa hivyo kwa sababu ya ukombozi. Ni sawa na mfano wa samaki anayevuliwa, yeye kwa upande wake atapitia mateso na nini, lakini kwa yule anayemvua atafurahia kupata kitoweo ama kipato kutokana na yule samaki anayevuliwa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tunaweza kusema ni uchungu kwa samaki, lakini furaha kwa mvuvi.
Mhm.
Ndio maana kwa hiyo Ijumaa Kuu ulikuwa uchungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini ni furaha kwetu sisi, kwa sababu kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo kilikuwa ni faida kubwa sana kwetu.
Mhm. Mm.
Kwa sababu kama damu yake isingemwagika tusingepata ondoleo la dhambi. Ndio hii sasa inaitwa Ijumaa Kuu.
Mhm. Ndiyo.
Sasa swali linakuja, je, kuna agizo lolote la kutokula nyama kwenye hiyo siku ya Ijumaa Kuu?
Mm. Mhm.
Jibu ni la kidesturi zaidi ya kutokula nyama, ni desturi.
Mhm.
Ni pokeo tu, ni mapokeo tuseme, sasa kutoka kwa kanisa Katoliki, ambao kwa mujibu wao wanafanya hivyo kwa heshima ya Kristo kutoa mwili wake kama sadaka kwetu, kwa sababu nyama ni chakula cha starehe.
Mm. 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 Mhm.
Yaani mtu anayekula nyama huyu manake ni mtu ambaye maisha kidogo anayo, yani ni starehe. Kwa hiyo hawafanyi hivyo ili kuyatafakari mateso ya Bwana, na sio tu katika siku ya Ijumaa Kuu, bali pia unakumbukaga kuna kuwaga na Jumatano ya Majivu pamoja na Ijumaa nyingine zote zinazofuata katika mfungo huwa wao hawali nyama.
Mm. Mm. Mhm.
Yes, kwa ndio maana kwa sasa utakula nyama, chakula cha starehe, wakati Bwana wetu Yesu Kristo alipitia mateso. Ndio maana nimesema hili linakaa kidesturi zaidi, sasa kutokana na kanisa Katoliki ambavyo ndio huwa wanafanya vile.
Mm. Mhm.
Lakini agizo hilo halipo mahali popote katika maandiko, kwa sababu kama ukila haufanyi makosa, au usipokula pia vile vile haufanyi makosa pia.
Mm.
Lakini swali jingine au swali lingine ni je, kuadhimisha sikukuu hii ni dhambi? Hiyo siku ya Ijumaa ni dhambi?
Mm.
Jibu ni la. Biblia haijatupa agizo wala katazo la mtu kuadhimisha siku fulani kwa Mungu wake.
Mm.
Unaona, ni kwa jinsi yeye tu anavyoamini na anavyoona.
Mm.
Mfano, naomba tuweze kuangalia kitabu cha Warumi sura ya 14, Warumi 14 mstari wa 5 mpaka wa 6.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Sawa.
Yes, Warumi 14:5 mpaka 6.
Biblia inasema hivi, mstari wa 5, mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawa sawa.
Ndio.
Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe.
Akili si unazo?
Mstari wa 6, yeye aadhimishaye siku kuiadhimisha kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana, kwa maana
Ndio. Kwa maana
amshukuru Mungu. Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu.
Si umeona sasa? Kwa ndio maana manake amesema kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe.
Ndiyo.
Yes, kwa hivyo ikiwa wewe hauoni kama siku ya Ijumaa Kuu ina faida yoyote kwako, basi usimhukumu yule ambaye anaiadhimisha kwa Mungu wake. Lakini pia wewe ambaye unaadhimisha pia usimhukumu yule ambaye haadhimishi. Kwa hiyo ikiwa unaona mfungo huo kwa kipindi hicho cha Pasaka hauna maana kwako, ufanye kosa. Lakini pia usimhukumu yule ambaye anafunga kwa ajili ya Bwana wake aliyemfia msalabani. Na ukiona kuna mtu hali nyama siku hiyo usimhukumu. Na ukiona wewe huli nyama unaona kuna mwingine yeye ameagiza karibia kilo nzima, usimhukumu.
Ndiyo.
Ndio maana Biblia inasema kila mtu athibitike katika akili zake mwenyewe.
Ndiyo.
Biblia hapa imesema kwa sababu alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu. Tena asiyekula naye hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu pia vile vile. Kwa hiyo swala la kutokula nyama katika hii siku ya Ijumaa Kuu, kama nilivyosema, ni swala la kidesturi zaidi, lakini sio swala la kimaandiko kuwa kuna andiko linalosema Ijumaa Kuu ile ya kukumbuka kwa kile ambacho Bwana wetu alikipitia lazima msile nyama.
Ndiyo.
Ni swala liko linakuwa kimapokeo zaidi kutokana na dhehebu. Ndio maana unakuta sasa dhehebu la wenzetu wa Katoliki wao hawali nyama siku hiyo. Yes.
Oh, kwa hiyo haihusiani kwamba eti ni kila nyama nakuwa nimekula nyama ya Bwana Yesu. Unajua hiyo ndo story tulikuwa nayo kwamba siku hiyo yeye hayupo, amekufa, kwa hiyo ukila unakula mwili wake.
Yes. Sasa kama unakula mwili wake, yeye mwenyewe si aliruhusu akasema kuleni mwili wangu. Yeah, kulikuwa na dhana hiyo kuwa utakuwa unakula, yani haifai kwa sababu ndio siku ambayo alikufa, lakini ni mapokeo, kwa sababu wao kwa mapokeo yao ni kuwa nyama ni starehe.
Okay.
Sasa una starehe kwa namna gani? Ndio maana tunakuwaga na zile pia Jumatano za majivu.
Sawa sawa.
Kwa sababu pale sio swala la starehe, pale ni swala la kukumbuka ni kwa namna gani ambavyo sasa ilikuwa hivyo. Yes.
Sawa sawa.
Lakini haliko kimaandiko kuwa kila Ijumaa hiyo ya miezi hiyo basi msile nyama. Hapana.
Kwa hiyo kama kungekuwa na kitu kingine ambacho kilikuwa ni utamaduni wa starehe kwao, wangekikataza, ambacho kingekuwa kimezidi nyama.
Wangekikataza, yes. Kabisa.
Okay. Kwa hiyo basi tunaelewa kwa staili hiyo.
Yes, asante sana.